Kuingiza sijui benchi la ufundi jipya, kuingiza baadhi ya wachezaji wapya, watu wanaweza wakachukulia simple kwa sababu ligi yetu sisi ni dhaifu.
Makamba vipi tena?
Sio vizuri. Yaani Young Africans akikutana sijui na KMC, sijui akikutana na nani, hata yule Bandari. Mimi Bandari nilikuwa naona kama, yani nilikuwa namuona kama Namungo tu. Yaani Bandari sio timu ya kutisha. Yaani sio timu ya kusema kwamba inaweza ikauliza maswali magumu sana Young Africans. Bora hata mechi ya Simba na Gor Mahia. Gor Mahia ni bingwa mara 21 wa ligi ya Kenya. Gor Mahia ni moja kati ya timu ambazo zimekuwa zikisajili vizuri sana kwenye nchi ya Kenya. Alimuuliza maswali magumu na alikuwa na uwezo wa kumuuliza maswali magumu Simba kuliko Bandari kumuuliza maswali magumu Young Africans. So Bandari sijui KMC sijui unakutana na hizi timu zingine za kawaida hapa katikati zenye level ya kati. It easy easy kabisa kutokuona Young Africans ile surgery wanayofanya. Ukitaka kuona Young Africans wanafanya upasuaji wa kikosi chao, subiri wakutane na mchezo mgumu. So naenda kukutana na Simba, kaka, utamsikia kila mchambuzi na kila mtu atazungumza kuhusiana na mapungufu ya Young Africans kiuchezaji. Kuna baadhi ya wachezaji hapo wanasifiwa. Kuna mchezaji anaitwa AI hapa ambaye kwangu mimi siamini hiyo hadhi waliompa, naona kama wamemvisha hadhi ya ukubwa ambao kiuhalisia haendani nao.
Yaani Doumbia wamemzungumza kama AI, lakini wewe hujaona huo AI.
Na kibaya zaidi, sitarajii kuona huo AI ya wake, yani huo artificial intelligence wake. Sitarajii kuona kwa sababu naamini ni kiungo ambaye kwa nchi yetu hii unaweza ukampata, yani kuwa pasa mzuri
Yaani Tanzania kuna wachezaji wanacheza namna ambavyo wanacheza Dombe.
kabisa, kawaida ni pasa mzuri, sio mzuri, eh? Ana uwezo wa kuskani vizuri wapi apeleke mpira, kitu ambacho mimi niliwaambia watu, ukirudi miaka kama 5 nyuma, kipindi Sure Boy bado mbichi anacheza Azam FC, alikuwa anafanya hizo kazi. Ni kwa sababu ni Mtanzania, sio vizuri. Yule yule Sure Boy yuko pale, yuko pale, yuko pale Young Africans, sio vizuri. Ana uwezo wa kufanya hizo kazi, shida ni umri na hapati nafasi, sioni. Sasa ukitaka kuona mapungufu na ukitaka kujua kwamba Young Africans wanapitia kipindi cha kuitengeneza timu yao ili kuendelea kumaintain status yao, yani kubaki pale juu, wasirudie makosa waliyofanya Simba misimu minne waliopata mafanikio alafu wakabweteka. Unakumbuka Simba walipata mafanikio wakabweteka, eh? Hawakufanya sajili ya kikosi chao. Ndio maana unaona wanasajili quality kama ya mtu kama Balla Conte, Celestine Ecua, sio vizuri, eh? Wanasajili wachezaji ambao wanaweza wakaja wakaingia kwenye kikosi hata kama itawachukua muda fulani kukaa vizuri, lakini tayari kuna eneo ambalo wamesajili na wametafuta benchi la ufundi jipya ili kuunganisha hivyo vipaji na kuweza kupata hiyo quality.
Dakika
So binafsi kwangu mimi naamini Young Africans iko kwenye sajili.
ushamaliza 17, endelea.
Kile ambacho tulichokiona kwenye mechi ya Bandari, tulichokiona kwenye mechi ya Rayon Sports kilireflect
1 minute.
kile ambacho Young Africans wanakifanya kwenye timu yao. So binafsi
Payment 90.
Dakika moja.
performance walioonyesha pale, ukija ukilinganisha na Simba eneo moja tu ambalo mimi naamini hawapaswi kuwa na excuse. Benchi la ufundi ni lile lile ambalo kwa kiasi kikubwa ndio limependekeza wachezaji wapya. Lakini kama haitoshi pia Simba Sports Club wachezaji baadhi wamebaki na mwalimu baadhi kawapendekeza. Naamini hawawezi kuwa na excuse yoyote kuelekea dabi ikiwa kama wataperform vibaya, kwa sababu wao tayari wameshatoka kwenye chumba cha upasuaji.
Nakuwa kama mtoto wa kike.
Narudia tena, Simba wametoka kwenye chumba cha upasuaji, na ndio maana unaona sasa hivi majukumu yote kakabidhiwa nani? Mwalimu.
Lawama zote zitashuka kwake.
Mwalimu. Na ndio maana Fadlu Davids ana wakati mgumu sana kuhakikisha kwamba anashinda hii dabi ili kujitengenezea mazingira mazuri ya kuendelea
Niuzie kwenye niuzie na kwenye
Yaani kwa una shilingi ngapi?
kubaki kwenye kibarua chake cha kuifundisha Simba Sports Club.
Una shilingi ngapi?
Nje ya hapo mimi sioni kama Simba
nikupe simu.
Simu ya nini?
Nikupe simu fanyie kazi.
wanaweza wakamsamehe. Yes, wanaweza wakamsamehe kwa sababu wasionekane bwana tumefungwa na mtani ndio tumemfukuza Fadlu Davids.
Kwa nataka ninunulie kile kama cha Barnaba
Wanaweza wakachukulia hiyo advantage. Lakini uhalisia ni kwamba wakifungwa tena na Yanga,
Nini?
vile DJI
Ah,
ngao ya jamii tena ikaenda kwa Yanga, imani kwa mashabiki mpaka viongozi,
sasa pocket
vya kushutia kwenye huku kwenye mitandao.
kwa Fadlu Davids itakuwa kwangu mimi ni haba sana.
milioni 2 sasa hivi, 2.5 napata pocket 3.
Lakini kama haitoshi, Kitu pekee ambacho kinaweza kikawafanya labda warudishe imani au waendelee kuwa na imani na Fadlu Davids, kwangu mimi nitauita ni ukomavu, labda kwa sababu za kimpira.
2.5 kombo hiyo. Okay. Ile kombo yenyewe.
Yaani ule uhafidhina uondoka kuipenda sana Simba, alafu ziingie sababu za kimpira, waseme bwana, tumefungwa na Yanga, maisha mengine yaendelee, tumwachie hii project Fadlu Davids aiendeleze, tunaweza tukapata kitu.
Dakika ngapi sasa? Dakika ngapi? Huku saa 6 dakika ngapi?
Yes, nitawaita si Simba hapa wamekomaa kweli kimpira, lakini kiuhalisia kuna sababu nyingi za Fadlu Davids kuondoka ikiwemo tarehe 16.
Mjomba ushakuwa na kitambi. Ushapata kitambi Mtanzania. Sasa
Bana Kabwe, kuna hili linasemwa Jonathan Sowah na Bajaber wanaweza kukosekana kwenye kikosi cha Simba, lakini pia Lasin Kante, lakini pia kwa upande wa Young Africans wanasema Pacome Zouzoua na Clement Mzize wanaweza kukosekana.
Kante.
Ikitokea hao niliowataja kukosekana kwenye vilabu vyao, timu gani itakuwa na uhatari zaidi wa kuporomoka kiwango uwanjani?
Hasa kama Yanga anakosekana Pacome na Mzize, ina maana shughuli wanayo kaka, kwa sababu Yanga ni Pacome, Yanga ni Mzize. Ukiondoa watu wawili, kiukweli Yanga ni hamna kitu, hasa kwenye eneo la ushambuliaji. Sio umeelewa vizuri eh? Yaani Pacome na Clement Mzize hivi sasa ndio roho ya Young Africans. Ukiondoa hao watu wawili, kiukweli, tukiwa wa kweli kabisa,
Unajisikiaje msosi wako unayemtegemea kupa hela unakaa naye interview, nasikia hatupati kitu.
Yanga haitofautiani sijui na timu gani. Yanga ni ya kawaida.
Ukimtoa Pacome na Mzize, Yanga ni ya kawaida zaidi.
Sisi unatuonaje kama wajinga?
Honestly speaking, yani timu yoyote inaweza kaenda kabato nao na ikawafunga. Yes, yuko Celestine Ecua ni mchezaji mzuri sana,
Ndio.
sosi wako mkubwa ni nani kwa sasa?
bora sana. Sio vizuri.
Kitu
Lakini uwepo wa Pacome, uwepo wa Clement Mzize ni fear factor kwa
sina sosi.
Nataka ni Mtanzania kaa bongo.
wapinzani. Tofauti na Simba, Bajaber, Soa, Alassane Kante, hao ni wachezaji wapya.
Nielewe saa yenyewe. Yaani si kale kakikoa kakilala hapo kwa miguu.
Sio vizuri? Bado hawaja cement nafasi yao kwenye kikosi cha Simba kusema kwamba hao ni wachezaji muhimu, wakikosekana labda kuna pengo. Yaani Simba labda akosekane nani? Elie Mpanzu. Sasa fikiria Simba anakosekana Elie Mpanzu.
Wakina Kibu Denis, wakina Yusuf Kagoma.
Labda Kibu Dennis, Yusuf Kagoma. Hapo unaweza kusema hapa hamna kitu. Hapa shughuli wanayo Simba. Lakini akosekane sijui Alassane Kante, akosekane sijui Bajaber, akosekane Jonathan Sowah ambao hata kwenye kikosi cha kwanza bado hatujawafikiria kuingia, licha ya kwamba ni wachezaji wazuri. Kwangu mimi hakuna pengo. Ila nakuhakikishia Young Africans akikosekana Clement Mzize, akikosekana Pacome Zouzoua, ni pigo. Young Africans it easy kukutana nao na kuweza kuwaadhibu kwa sababu wao ni threat sana kwa wapinzani. Huo ndio uhalisia.
Kabwe, kwa kumalizia, pengine wewe ni mchambuzi na Simba na Yanga kwenye mechi ya wiki ya Mwananchi, unaweza ukapanga vikosi ambavyo kwa jinsi ambavyo umeona wachezaji, lakini pia jinsi ambavyo unaona hii dabi, unaenda na vikosi gani kwa Simba na Yanga?
Okay? Kwa Young Africans kikosi mtoa roho kwa Simba Sports Club kama kawaida Djigui Diarra kwenye eneo la goalkeeping, lakini namba 2 atacheza Israel Patrick Mwenda, namba 3 atamaliza Shadrack Boka, Isaka Isaka kwa sababu ya uzoefu. Shabalala ndio fullback bora hivi sasa Tanzania, lakini kwa sababu amemkuta Shadrack Boka, sidhani kama mwalimu anaweza akaopti kwenda na Mohamed Hussein Tshabalala. Lakini sio kwamba eti Mohamed Hussein Tshabalala hana uwezo na quality ya kuzima kwenye dabi, ana huo uwezo wa kuzima kwenye dabi, lakini kwa sababu amemkuta, obvious ataenda naye huyo. Sibula vizuri. Kwenye eneo la backline mimi naamini kabisa Ibrahim Abdullah Bacca pamoja na Dickson Job watazima. Labda ni kwa sababu wamecheza, labda mwalimu labda achukulie wamecheza mashindano ya chani, labda uchovu na nini na nini. Inawezekana akaingia hata Frank Hansiki. Lakini kiuhalisia lazima Ibrahim Abdullah Bacca, Dickson Job wanazima. Kwenye eneo la kiungo Duke Abuya, Shimila vizuri, Musa Balakonte, hawa mimi naamini wanaanza kwenye eneo la kiungo cha chini. Shimila vizuri. Kushoto Pacome Zouzoua, unanielewa vizuri? Max Nzengeli, watu wanasema Dumbia. Mimi simuoni Dumbia akianza kwenye mchezo huu. Namuona Max Nzengeli akicheza ile wanasema ile pyramid inakuwa ni Balla Conte, Duke Abuya, Max Nzengeli. Alafu kulia anaweza kaanza Clement Mzize. Alafu juu ni Prince Dube. Hicho ndio kikosi mtoa roho Young Africans dhidi ya Simba Sports Club. Kwa upande wa Simba kama kawaida golikipa ni Kamara. Namba 2 mimi nami ataanza ule upande. Ataanza 4 na 5 bila shaka yoyote. Rushine De Reuck ataanza. Sasa kati ya Abdurazak Hamza ama Chamou Karaboue, mmoja wapo lazima apache naye. Si mla vizuri? Kwa sababu panga pangua hivi sasa huwezi kumuondoa Rushine De Reuck kwenye kikosi cha kwanza cha Simba kwa sababu ndio beki ambaye amekamilika zaidi kuliko mabeki wote Tanzania. Ana kila kitu. Lazima aanze na mtu pale. Fullback namba 2 Shomari Kapombe, unachaje kumpa na akapewa usinga? Kwenye double pivots Yusuf Kagoma, panga pangua. Na kwa namna ambavyo alivyoperform Nabi Kamara na kwa namna ambavyo alivyoperform Yusuf Kagoma kwenye mechi za, wanaweza wakacheza pacha pale. Utabiri wangu, weka Yusuf Kagoma. Kushoto Elie Mpanzu Kibisawala. Nyuma ya mshambuliaji Jean Charles Ahoua, kulia Kibu Dennis, namba 9 Steve Desse Mukwala. Natokaje kesho hiyo? Tunaweza tukawasachi, watakuwa na ilizi. Sio bure. Si vizuri. Alafu uko nje wakina Morris Abraham, kama haitoshi pia Suleiman Mwalimu kwenye eneo la ushambuliaji kuja kumreplace. Umeona? Wakina Neo Maema. So binafsi kwangu mimi tunaenda kushuhudia mechi bora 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 sana. Kama makocha watakuwa wametutendea haki kutengeneza rhythm ya vikosi vyote viwili.
Sawa. Kabwe, tuangalie kwa eneo la waamuzi. Mwamuzi ni Ahmed Arajiga, msaidizi, mwamuzi msaidizi Mohamed Mkono, msaidizi namba 2 Kasim Panga, Arajiga
Arajiga ni mwamuzi bora, mmoja kati ya waamuzi ambao niliwahi kuwatabiria makubwa sana hata kabla ya watu kumjua, watu hao wanapiga piga kelele hivi sasa. Mimi niliwahi kumtabiria Ahmed Arajiga kwamba atakuja kuwa bonge moja la mwamuzi kutokana na ile calmness yake, mtulivu, hana papara, umeona eh? Yeah. Binafsi kwa uwezo sina shaka kabisa na Ahmed Arajiga, ila kitu pekee ambacho kinanipa wasiwasi, mechi ya mwisho imechezeshwa na waamuzi kutoka wapi? Kutoka nje. Sio vizuri. Kitu ambacho watu wanapaswa kukiacha ni kulinganisha performance ya Ahmed Arajiga na wale waamuzi kutoka Misri. Wakija kuifananisha performance ya Ahmed Arajiga na wale waamuzi kutoka Misri, kaka Ahmed Arajiga watamkaanga. One of the best referee ambao tuliokuwa nao mpaka hivi sasa kwenye mpira wetu, huwezi acha kumtaja Ahmed Arajiga. Lakini Simba na Yanga wana kasumba. Simba na Yanga hawapendi akifanya kosa Simba, mwamuzi atoe adhabu. Akifanya kosa kwa upande wa Yanga, mwamuzi atoe adhabu. Na kibaya zaidi, Ahmed Arajiga anaingia kwenye huu mchezo watu wa Simba wakiwa wanamchukia. Kibaya zaidi, first official ni Ramadhani Kayoko, watu wa Simba wanamchukia.
Tumeelewa vizuri? Kwa kuelekea huu mchezo, pressure ni kubwa mno. Na hii pressure walileta wao wenyewe bodi ya ligi. Bora ule mchezo wenye pressure ambao ulikuwa una kelele nyingi, wangepewa hawa waamuzi wetu kuliko kuwapa waamuzi kutoka wapi? Kutoka nje. Mliwapa waamuzi kutoka nje ile mechi, alafu hii hapa ya Ngao ya Jamii mnawapa waamuzi wetu. Licha ya ubora wa Ahmed Arajiga, mimi nakuhakikishia tutegemee lawama nyingi sana
Kwenye dabi hii.
kwenye dabi hii, tutegemee lawama haswa kwa upande wa Simba ambao kiuhalisia ni kama vile imani na Ahmed Arajiga na Ramadhan Kayoko imefanya nini? Imeondoka. Lakini mimi nimuombe Ahmed Arajiga, tunataka aisimamie hii mechi kwa ubora mkubwa sana ili tuone mechi bora.
Sawa sawa.
Tunataka asimamie sheria 17. Tunataka tuone football ya kweli. Hatutaki kuona mazonge mazonge. Hatutaki yeye baadaye baada ya mechi Ahmed Arajiga ndo awe mjadala badala ya kuchambua vitu vya kiufundi. Badala ya kumchambua Nabi Kamara, badala ya kumchambua Pacome Zouzoua, tunaanza kumchambua nani? Ahmed Arajiga. Onyo pia kwa mashabiki. Yanafanyika maamuzi ya kweli au sometimes ni maamuzi inawezekana labda kukosea kibinadamu anaweza kakosea, ambapo kiuhalisia inatokea tu kwa maamuzi, kwa sababu hata waamuzi wenyewe barani Ulaya, waamuzi wakubwa kina Anthony Taylor wanakosea, si mla zuri. Nyinyi mnageuza yale makosa yake kama sehemu ya kumwadhibu. Mimi siwezi kukubaliana na hicho. Nitasimama na Ahmed Arajiga kama nitaona hili ni kosa la kibinadamu na amekosea bahati mbaya.
Sawa, kabla nataka tumalize na ile hapa. Mwamba James ametoa ahadi ya shilingi milioni 100. Unaonaje hapa? Nyama Simba anaweza kuondoka na matokeo?
Ni vizuri. Nyama Simba anaweza kaondoka na matokeo. Kwani watu hawaamini Simba kumfunga Yanga?
Na
Binafsi mimi sioni, yaani unajua ndo mimi nashangaa eti afu watu eti ukisema eti Simba anamfunga Yanga, eti watu eti hawataki. Sasa ndo mpira wa miguu, yaani wewe hutaki nini? And that is football bro.
Kwa hiyo hii milioni 100 itaongezeka.
Kaka, always Simba na Yanga kwenye mechi zao always hizi motisha bonus zinakuwa gaepo. Nafikiri hichi ni kitu ambacho Simba inawezekana kwa kipindi fulani hapa katikati walikuwa wamekikosa kuelekea mechi kama hii ya dabi. Kitendo cha Jayrutty kutoa milioni 100 kinaweza kikaongeza morali, kikaboost ile morali. Hata mechi ya mwisho ya maamuzi ile ya ligi kuu, si ulisikia hawakuweka bonus, vurugu na nini, tunakumbuka hizo. Lakini kuelekea mechi hiyo wameweka bonus, hamasa ni kubwa, tajiri kaenda kukutana na wachezaji na kadhalika. Kuna eneo itaenda kuboost morali ya wachezaji wa Simba na kwenda kupambana. Kaka, wewe angalia mechi za Simba na Yanga sasa hivi, morali ya Young Africans inaonekana kuwa kubwa zaidi kuliko ya Simba. Hata kujituma kwa wachezaji, viongozi wanakuwa wanawekea userious huu mchezo kuliko hata viongozi wa Simba na wachezaji wa Simba.
Sawa sawa.
Binafsi kwangu mimi, kitendo cha kuwawekea milioni 100, Mo kukutana na wachezaji, uongozi kuzungumza na wachezaji, inakuonyesha userious zaidi kuelekea huu mchezo, kwamba Simba na wenyewe pia wanafanya nini? Wanautaka huu mchezo, kwa sababu wamechoka uteja kaka. Mara tano.
Sawa sawa.
Kaka wamefungwa mara tano, ni kumanuliwa tu wa. Mara tano wa.
Sawa sawa. Bwana Kabwe, nikushukuru sana ndugu yangu.
Hatari. Nashukuru sana ndugu yangu.